Naam, hujambo na karibu sana. Hapa ni Manzese, Dar es Salaam, mahala ambapo leo Mpenja TV tumefika hapa kwa ajili ya kutazama kile ambacho kimepewa nafasi kubwa zaidi katika kurasa za mbele za magazeti ya michezo siku ya leo. Na mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera kama kawaida yuko Albert Mringo. Na hapa hili ni gazeti la Champion na pale pia tunalo gazeti la Mwanaspoti. Yote tunayasogeza kwako kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa, na wapo wadau ambao tutasoma nao magazeti, wao ndio watakuwa wakiyapitia hizi kurasa za mbele, alafu baada ya hapo pia tutakuwa tukijadiliana nao kwa pamoja, maanake ziko habari ambazo hapa zinagusa kila upande. Kwa hiyo tutasikia pia maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeandikwa, na tutaanza na gazeti la Champion ambalo analo shabiki wa Simba. Bwana brother, shwari.
Shwari kabisa.
Wewe unaitwa nani bwana?
Naitwa Daniel Paul.
Daniel Paul, yeye analo gazeti la Champion, ndio atakuwa mtangazaji wetu leo. Na brother,
Ismail mwenye mvua.
wewe mwananchi, mabingwa wapi au?
Wapya.
Sawa, tutaanza na mnyama bwana, twende kazi, tutazame gazeti la Champion limeandika nini.
Gazeti la Champion hapa limeandikwa Morrison avutwa nje Simba.
Hujafungua kipindi lakini. Si ufungue kipindi kule bwana, wewe mtangazaji leo. Eh?
Watangazaji mmesomea nyie, mnaanzaje?
Haya, tangaza kidogo. Unajua nyie bwana, nyie watu wa Simba mnajua mambo mengi bwana. Tangaza kidogo pale, fungua afu ndo anze kusoma.
Labda unafunguaje, labda unifundishe.
Kwamba mtazamaji bwana wa Mpenja TV, karibu hapa kwenye magazeti, unajitambulisha afu unaanza kupiga kazi.
Aha, okay. Mtangazaji wa Mpenja TV hapa aliyoko mbele yako hapa anaitwa Daniel Paul. Niko hapa nasoma soma magazeti hapa na wadau hapa Manzese hapa. Tukianza, nimeshika hapa gazeti la Champion
Tusaidie kushika sasa.
limeandikwa Morrison avutwa nje Simba. Sielewi kwa sababu gani kavutwa nje Simba. Ukisoma kwa ndani utapata habari nzuri zaidi. Masta kibao wauzwa mikataba na uongozi kimya kimya.
Wamaliza.
Wamaliza mikataba. Pale kuna mchezaji ameandikwa wao kamaliza mkataba, kuna Mugalu, kuna Kagere, Onyango, Manula, Morrison.
Wewe vipi, imekutisha hii habari?
Hainitishi kwa sababu hapa atabaki Manula tu, wengine watafuta kwa kwenda.
Mnaleta vyuma.
Tunaleta vyuma hapo. Kuna habari nyingine nakwambia Yanga Mayele atetema kwa Prison. Leo anatetemeka, atetemi.
Eh?
Leo anatetemeka.
Mwananchi anakusikia.
Nabi aongeza mzuka Yanga kuiua Prison leo. Anakufa yeye. Sasa zimebaki 10 tu. Mnyama huyo anaongea, zimebaki 10 tu. Huyo ni mnyama huyo. Simba yarudi level zake, yapiga mtu 4G. Tukiangalia kurasa za nyuma huku kwa kimataifa.
Sasa kabla hujaenda nyuma, hapa kwanza tujadiliane kidogo.
Ehe.
Umesema hapa nabaki Manula.
Manula
Manake sasa mnaenda kuleta wachezaji wengine wa hatari zaidi.
hatari zaidi kama Inonga. Nafasi ya Onyango kuna jamaa anakuja pale. Analasi kama Inonga.
Naye analasi kama Inonga.
Yes. Nafasi ya Kagere kuna jamaa anakuja pale. Anakuja Moses Phiri. Rafiki zake alipozaliwa tukamwambia wewe rafiki yako wa kwanza duniani ni nyavu. Ndo rafiki yake pale. Mugalu ye nishamwambia kwamba aende anakojua. Ataingia pale mchezaji mwingine anaitwa Adebayo. Anakuja pale.
Kwa hiyo manake
Pasco watu kwa sababu Pasco Wawa anaondoka kwa heshima. Kamaliza mkataba, anaishukuru klabu ya Simba, anaweza kurudi kwao kwa mapenzi mema kabisa. Alafu
Kwa sasa baada sasa twende kwa Morrison hapo.
Morrison, yani Morrison kipenzi cha wana Msimbazi nikiwemo na mimi. Lakini tatizo lake ni moja. Mechi ya Simba na Yanga kama mimi alinikwaza. Katolewa na kocha kafanywa sabu, kachukia pamoja na Clatous Chama. Chama ni mchezaji ambaye niko namwamini sana, lakini kitendo alichokifanya siku ya Simba na Yanga kwa mimi atanisamehe. Wamweke kwanza akae benchi, wampe adhabu ili akili zije. Huwezi ukabishana na kocha hata siku moja na kumtolea maneno ya kashfa wewe ukiwa kama mchezaji. Yule ni kocha.
Twende kazi. Unawaambia nini wananchi baada ya kutuambia hao ambao mnaenda kuwasajili?
Yes, hapo ndo pazuri. Nilikuwa napataka hapo. Kwanza natoa taarifa kwa wenzangu wanajiita sijui wananchi, sijui wakina nani, sijui Mutopolo. Huu ndo msimu wao wa kuchukua ile kombe la kuwa mabingwa. Wakichezea msimu huu miaka mitatu minne mfululizo inayokuja hawatachukua. Nasema kwa sababu gani? Kikosi ninachokileta msimu ujao ni kikosi cha mauaji. Hakina huruma kwa mtu yoyote yule, hakina huruma. Wao yani msimu huu wasichezee shilingi chooni. Imekula kwao. Nadhani hata kama wasipochukua ubingwa Yanga safari, Pale GSM hatakuwepo, wataondoka viongozi, ile itakuwa sio timu tena, maana watavurugana pale, wataanza kusajili upya. Wachezaji wako pale wengi kwa mkopo. Mayele sio wa kwao. Mayele wakiamua wenzao wanamuuza.
Huyu jamaa kama vile wachezaji kipindi wanapewa mikataba yeye alikuwepo labda.
Mayele mwenyewe kasema hivi, sawa? Mayele mwenyewe kwa kinywa chake, sio mimi nanukuu maneno yake. Anakuambia hivi, nikipata timu nzuri zaidi ya Yanga nenda kucheza, maana hapa Yanga napita tu.
Mpira kwani smart.
Mwenye maamuzi ya kubaki Yanga.
Alikwambia wapi Mayele?
Mayele alisema kwenye mitandao yake ya kijamii, anasema Mayele sio mchezaji wa Yanga kaka. Wachezaji wa Yanga kwa sababu gani jiulize? Kwa nini Yanga sajili sehemu nyingine anachukua Kongo tu? Kongo sio wameweka pale vifedha fedha wamewekeza.
Wana connection.
Sio connection, anachukua mchezaji kwa mkopo. Hana uwezo wa kununua mchezaji Kongo Yanga. Hilo never hiyo. Never. Akichukua mchezaji ni mbovu.
Mzangu, kwema?
Okay, lakini mimi siwezi kuongea sasa.
Wewe Yanga Simba?
Mimi Simba.
Wewe bwana, ushindi wa jana kwanza umeupokeaje?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana.
Sawa. Mwananchi, twende kazi bana. Wewe una gazeti la Mwanaspoti hapo. Lipeleke hewani. Tusomee hapo.
Ili gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele kabisa limeandika kwamba Simba hesabu kali. Hii hapa unaizungumza mechi ya Simba na Kagera ambayo itachezwa Jumatano Mei 11 kwenye uwanja wa Mkapa hapo. Alafu kuna kichwa kingine cha habari kinasema kwamba Boko aanza kutupia Kibu Inonga waizamisha Ruvu.
Twende hapo kwenye rangi zako hapo chini.
Kwenye rangi zangu hapa chini wameandika kumekucha.
Kucha kweli?
Yanga yanasa beki wa Thierry. Sijajua huyu ni beki wa aina gani. Alafu chini wameandika ni fundi wa kumwaga maji Aucho atajwa katika dili. Kwa hiyo hapa wanamzungumzia huyo beki ambaye Yanga wamemnasa.
Fundi wa kumwaga maji.
Mwagilia maua. Huyo fundi wa kumwaga maji sio kumwaga. Anamwagilia maua pale Jangwani pale ya maua panda panda pale ndio fundi anamleta yule. Kwa sababu ile mfanyakazi kaacha kazi.
Ushamuona, ila unajua huyu jamaa yupo sana kwenye nani, kwenye ushabiki, lakini Yanga hata tukiangalia timu ambayo wamesajili msimu huu ni timu nzuri. Ina maana kama watakwenda kwa msimu ambao ujao, kama wataongezea watu ambao wenye viwango kama waliokuja msimu huu, mimi naamini ubingwa kama anavyosema huyu ndo anatuambia ndo itakuwa mara yetu ya mwisho. Ila mimi naamini sasa huenda si tukachukua back to back, yani zaidi alivyochukua yeye. Yani kwa kikosi cha msimu huu Yanga ndo kama kitaongezea watu wengine. Yani nina imani kabisa miaka hata 6 tutachukua.
Bana, leo mko na Prisons, mnatoka leo?
Prison leo anakufa, yani hatoki. Anakufa, iwe jua mvua vyovyote, yani lazima afe.
Wanapila gwaride wale.
Alitusumbui sisi. Miaka yote mwana hatokagi kwetu.
Kwa mna uhakika?
Tuna uhakika asilimia zote yani. Achomoke leo Tanzania Prison.
Vipi mnyama, mbona unamwangalia kwa jicho la huruma?
Kwa sababu hawa Yanga wanamtegemea mchezaji mmoja. Mayele ukimkamata ushamaliza timu nzima. Kwa sababu Yanga bila Mayele haishindi. Yanga bila Mayele haishindi. Ukimkamata Mayele asipofunga hafungi mwingine. Niambie mechi za kukamata Mayele nani kafunga goli?
Kina Aucho wamefunga, kina Faisal wamefunga.
Wapi? Usiseme Faisal yeye na
Faisali ana goli ngapi Faisali?
Saido.
nani?
Faisal vipi?
Faisali ana goli 5, Saido ana goli
Faisal Toto mchezaji sisi tunamfahamu ni mzuri. Kaja muda mrefu pale Yanga, anaonekana ni mchezaji ambaye sio kwamba kusema kupapasa macho, ni mchezaji mzuri.
8.
Lakini tofauti Mayele. Mayele ukimkamata kwa sasa hivi Yanga inamtegemea mchezaji.
Ana magoli 35.
Unaweza kwa sababu pale labda kuna Mayele, kuna Aucho, labda kina Feitoto, wachezaji kama wanne hivi na kina Saido. Ukiwakamata wale Yanga umemaliza timu nzima.
Saido ana goli 6, Faisali ana goli 5, kina Juma Shabani ana goli.
Angalia mechi alizokamatwa Mayele. Nani kuna mechi kama tatu mfululizo Yanga mbili hajapata goli. Kwa sababu Yanga jicholoni kwa Mayele. Yaani hata viongozi kwa uliza sasa hivi, huo mchezaji wa kwanza kumtaja utamtaja Mayele.
Yaani Yanga
Kuna mchezaji mwingine.
umesikia?
Kwa sababu Yanga anavyomwona Mayele. Japo kacheza mechi 22 na goli 12, wanampa vichwa vingi, wamemsahau George Mpole.
Haina mbadala.
Ana goli naye 12.
Kwa sababu unajua binadamu
Wanamwongelea Mayele, wamemsahau George Mpole. Alafu kwa taarifa nyingine mimi nawaambia hachukui mfungaji bora.
kuna siku nyingine mchezaji anaamka leo hayuko vizuri.
Hachukui.
Sawa. Bana, hawa ni wadau wametupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ya leo, na nikufahamishe tu kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4A Security. Hawa ni mabingwa wa masuala ya ulinzi, na ukiwahitaji kuwapata watafute Instagram, wanapatikana kama K4A Security. Tunao vile vile pia Wadhamini wetu wengine Robi Sportswear, hawa ndio wauzaji wa viatu bora vya aina zote na raba kali, na wao wanapatikana Kariakoo jirani na Big Bonny Shell, na ukihitaji kuwapata wanaweza kupita pale na mambo yakawa bomba kabisa. Tunao pia Vunja Bei. Vunja Bei hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Polisi Tanzania na Mnyama Simba, na maduka yao yanapatikana nchi nzima. Tunao pia GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Tunao pia IKEA Technology. Hawa kwa wale vijana wanaotumia kompyuta na laptop, basi ukihitaji kupata laptop yako yenye ubora na ya viwango, waone IKEA Technology ambao wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, na wanatazamana na Total Petrol Station, lakini vile vile wao wanapatikana katika mikoa ya Mbeya na Dodoma. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon Nkembo na hii ni Mpenja TV. Magazeti umeyapokea, tumezungumza michezo, tumezungumza magazeti kutokea Manzese, Dar es Salaam.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.